Kama maumbile yako yanasimama imara kiasi ambacho unajikuta umemwaga bila ya wewe mwenyewe kutarajia, hii changamoto inasababishwa na mambo kadhaa. Moja ya sababu kubwa ambayo inapelekea hali hii kutokea ni pale homoni za hisia za mapenzi zinapopanda. Homoni kama testosterone inapopanda juu sana, kuna uwezekano mkubwa wa kupelekea hii hali ya kujikuta umesimamisha maumbile kwa nguvu, hatimaye umemwaga bila kutarajia. Kwa sababu homoni inapopanda, maanake msisimko kwenye uume unakuwa ni mkubwa. Pale anapokuwa amesimama kunakuwa na urahisi wa kujikuta umemwaga. Lakini sababu nyingine ambayo inapelekea changamoto kutokea ni pale mwanaume unapowaza zaidi ngono, unakuwa na msongo wa mawazo, unafikiria ngono muda wote. Kuna uwezekano wa kujikuta maumbile yanasimama kwa muda mrefu na kwa nguvu, wakati mwingine unajikuta umeshamwaga bila kutarajia. Sababu nyingine ni ile hali ya kuangalia video za ngono mara kwa mara. Ukiwa na tabia ya kuangalia video za ngono mara kwa mara, kuna saikolojia inatengenezwa kwenye fikra yako. Hali hii unajikuta unasimamisha maumbile mara kwa mara, na wakati mwingine bila kichocheo chochote, hali ambayo unajikuta baadaye umemwaga tu ghafla bila kutarajia.
Why are you following me? Do you want money? No, I don't need
Lakini sababu nyingine ambayo inasababisha hali hii kutokea ni pale mwanaume unapokuwa na tabia ya kujichua mara kwa mara.
Leave something for me. Somebody's been following me like
Aidha uliwahi kujichua nyuma au mpaka sasa bado unajichua, kuna uwezekano mkubwa wa kukutana na changamoto ya namna hii.
at some point I was getting scared. She should have at least asked me properly and asked me.
Lakini pia hali hii inaweza kusababishwa na matatizo ya ile misuli.
Well, I don't have much money, but the money I have here is very It's my last card, okay?
Okay? Mlija unaotoa zile mbegu za kiume unapolegea kwa kiasi kikubwa, kuna uwezekano mkubwa wa kukutana na changamoto hii.
So I'm going to She said was gone.
Sasa solution ni kwamba nini kifanyike ili urudi katika hali yako ya kawaida?
Right? You just have to go, okay?
Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya, kwanza tafuta shughuli ya kufanya, okay? Shughuli ya kiakili au kimwili itakayokufanya kuchoka kidogo. Hali hii itasababisha akili yako ifocus kwenye kazi kuliko kuwaza mapenzi, okay?
How?
Jambo la pili ni kupunguza msongo wa mawazo, okay? Usiwaze sana mapenzi, usiwaze sana ngono. Kuna uwezekano mkubwa unapowaza ngono sana hali hii kukutokea.
Okay.
Alafu jambo lingine la kuzingatia ni kutumia lishe bora, okay?
Manage okay?
Tumia sasa ndizi, parachichi, tikiti maji, tumia chai ya tangawizi.
Welcome.
Hivi ni vitu ambavyo vinazuia changamoto za nguvu za kiume za namna hii. Lakini jambo lingine ni kupata usingizi wa kutosha, lakini pia ufanye mazoezi.
Auntie, auntie, why did you drop the money?
It's not mine.
Mazoezi yanasaidia zaidi kudhibiti, yani kuimarisha ile mlija unaotoa mbegu, lakini pia kuimarisha misuli ya damu, hali inayosaidia kudhibiti kutoka kwa mbegu kiholela.
I don't take forgotten belongings. Is it?
My father wants to see you.
Kwa hiyo hivi vitu unatakiwa uvifanye kwa mwendelezo, vitakusaidia. Ukiona umefanya hivyo lakini bado inazidi kuwa vile vile, basi utachukua namba kwenye bio, popote ulipo, uwe ndani au nje ya Tanzania, nitakusaidia. Karibu, nikutakie wakati mwema.